Naam, shukran sana Sheikh Shaban.
Afwan.
Umetuelezea Uislamu unasemaje kuhusiana na kufanya kazi, lakini pia umetutolea mifano ya manabii kwamba na wao pia walifanya kazi tofauti tofauti ambazo hapa sasa hivi zinafanyika.
Naam. Naam.
Sasa hivi twende tuone kwamba ni wajibu gani mkuu wa mfanyakazi kwa mwajiri wake kwa mujibu wa Uislamu.
Tayib.
Naam.
Alwujubu huwa tanfidhu ma tamma littifaqu alayhi. Swala la muhimu ni kwamba anawajibika huyu mtumishi sasa kwa upande mmoja, kwa sababu mkataba unakuwa na pande mbili, aghlabu yake na pande mbili.
Ndio.
Kuna upande wa mwajiri na upande wa mwajiriwa, na kila mmoja na haki zake na kuna wajibu wake. Wanasema katika kanuni ni kwamba kullu haqqin yuqabiluhu wajibun, kwamba kila haki inakabiliwa na wajibu, kwamba hakuna haki ambayo haina wajibu.
Naam.
Hata haki ya Mwenyezi Mungu ina wajibu, kwamba haki ya Mwenyezi, hadithi Muadh bin Jabal katika Sahih Muslim, haki ya Mwenyezi Mungu kwa waja wake ni kuabudiwa na kutoshirikishwa na chochote.
Naam.
Na wajibu wa Mwenyezi Mungu ambao kauweka yeye mwenyewe kwa nafsi yake ni kwamba wakifanya hivyo alla yuadhibahum, Mwenyezi Mungu hatawaadhibu waja wake kwa kuwa wametekeleza kile ambacho wamekubaliana katika mkataba baina yao wao na Mola wao Subhanahu wa Ta'ala.
Naam. Ndio. Naam.
Kwa na vile vile katika mikataba ya kazi, japokuwa kwamba mara nyingi watu wanafanya kazi bila kuwa na mikataba, watu wanafanya kazi bila kufahamu mipaka yao ya kazi, au anamwajiri mtu bila kumpa mipaka ya zile kazi zake zinafikia pahala gani.
Ndio. Naam.
Hili ni katika makosa, tena si madogo, kwa makosa makubwa sana haya, kisharia na kisheria, kwa sababu huenda huyu aliajiriwa katika kazi akapewa kazi ambayo si kazi yake, au akalazimishwa kufanya jambo ambalo liko nje ya uwezo wake bila malipo ya ziada, akaharibu au akaumia yeye, akajiumiza katika mwili wake, au akafanya kitu katika hali ambayo haina ufanisi, haina ubunifu mzuri, akalaumiwa pengine.
Ndio. Akaharibu. Naam.
Na huenda akatumia yule mkuu wake sasa ile kazi fursa kuona kwamba huyu mtu hafai, hajui kazi, kumbe katumwa kazi ambayo si kazi yake, si uwezo wake.
Hafai. Naam.
Ndio maana kila mtu anatakiwa kufanya kazi kwa mujibu wa uwezo wake. Wanasema according to his ability, au sivyo?
Naam.
Mimi sijui Kiingereza sasa, ndio hivyo.
Sawa sawa Sheikh.
Kwa hivyo anakwenda kwa mujibu wa uwezo wake.
Unajua Sheikh. Naam.
Uwezo wake ni huu, basi ni vile. Sasa la muhimu katika swala hili ni kwamba huyu mwajiriwa kwanza anatakiwa atekeleze masharti yaliyokubaliana, masharti ya halali. Na katika hayo amesema Mtume sallallahu alaihi wasallam ya kwamba, hadithi sahihi imepokea ashabu sunan, amesema alayhi salatu wasallam ya kwamba almuslimuna ala shurutihim, almuslimuna ala shurutihim, kwamba Waislamu wasimamie masharti yao au wasimame juu ya masharti waliokubaliana.
Sallallahu alaihi wasallam. Naam.
Kwa maana hiyo, ikiwa walikubaliana katika mkataba wa kazi, mfano kwamba kazi hii tunakupa wewe fulani, tunakuajiri kwa kazi hii, tunakutaka ufike kazini muda fulani na muda wa kutoka ni muda fulani.
Naam.
Kwa maana hiyo, huyu mwajiriwa anatakiwa atekeleze kufika kazini kwa wakati ule uliopangwa, sababu wakati huu ni sehemu katika mshahara unapokea, kwa sababu masaa ya kazi yamepangwa.
Ndio.
Na mara nyingi kwamba unakuta baadhi ya watumishi, baadhi yao kwamba ashajua muda wa kazi ni saa fulani, lakini kama itakuwa hakuna mtu wa juu yake, hakuna mkuu anayekagua muda wa kuingia, hakuna supervisor, msimamizi, mkaguzi mathalan, basi ataangalia kwamba fulani hayupo mtu fulani pale, basi ana neno, ataingia muda wote.
Naam. Ndio. Naam.
Kutoka vile vile, bosi kesho toka mapema leo, leo haina neno, ibaki nusu saa tu hapa, natoka zangu.
Naam.
Na mara nyingi kwamba makosa wanafanya baadhi ya watu katika utumishi. Hii nataka pia wakati maalum pia tusomeshane namna ya kutumikia,
Naam.
kwa sababu baadhi ya wakati unakuta kwamba mtumishi anaweza kuchelewa kuja kazini kwa sababu ambayo haina sababu.
Ndio. Sababu ambayo haina sababu.
Haina sababu.
Naam.
Kivipi? Mathalan anakwambia kwamba unajua umeme ulikatika jana usiku, kwa hivyo kanzu yangu sikunyosha au nguo zangu sikuziandaa mapema.
Ndio.
Kwa umeme hakuna jana usiku, tumelala kiza jana usiku.